Juzi juzi kama sikosei, uliposti video ya mtoto Anna ukaandika "Tumbo la uzazi linaniuma." Unajua ni moja kati ya video ambayo imetrend sana kwenye mitandao, lakini imegusa asilimia kubwa ya watu. Ilikugusa vipi? Yani unajua ni maneno ambayo uliongea yakatoka, mtu akisoma anajua kwamba hiki kitu kimetoka moyoni. Ilikuwaje mpaka kwanza ukaiona ile video na ulivyoiona ulikuwa katika mazingira gani?
Unajua of course kifo kipo na kimeumbwa. Nilifikiria yule mtoto. Unajua nilianza kufikiria kina Joyce. Vile watoto wetu tunasoma mbali, tunaendaga wanaanza kutupigia simu, mama tafadhali nikuone kwenye visiting day kama wazazi wengine wanavyokuja kuona watoto wao. Yaani unafikiria wazazi wanaenda kumvisit mtoto. Halafu najua liniuma. Kwa nikawa nimeandika yani deeply mimi kama mzazi niliyezaa na ninasomesha watoto. Mtoto wa yule binti ni age ya binti yangu. Kwa hiyo iliniuma sana. Yaani haraka haraka ikaja picha ya mabinti zangu. Nikasema huyu binti anapitia magumu sana. Lakini Mungu ni mwaminifu. Atamvusha kwenye hili. Kwa maana unaweza ukakutana na changamoto kama hiyo mbeleni ukaja kuishi kwa furaha tu, ukayasahau japokuwa itakuwa ni shida. Kwa hivyo mdogo wangu Anna, mtoto wangu Anna, asihisi kwamba pale ndio mwisho au Mungu kwa nini yeye? Vitu vingine vinakuja kupangwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu. Kwa hiyo napenda nikaambia maneno ya faraja kwamba hayuko peke yake. Tuko sote na insha Allah panapo majaliwa nitakwenda nikakaone, nikachekeshe, kafurahie. Napanga siku ya kwenda kakaone, niongee naye mawili matatu, nitaenda na watoto wangu wakamuoe. Yani asijihisi yuko, umeona, kwa sababu msiba ni vitu ambavyo vinatokea kila siku kwenye maisha yetu, lakini wameondoka wangapi? Yeah. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni pole sana kwake binti, Mungu atamjalia inshallah. Yeah.
Tuachane na hilo. Lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa ni washauri pia kwenye vitu ambavyo vinakuwa vikitrend kwenye mitandao na nini na nini. Issue ya Mlela ulichukuliaje na Ebitoke?
Kwa kweli mimi mambo hayo hata sielewi. Tuachie wenyewe.
Lakini kuna kitu ambacho unaweza ukaongea.
Siwezi kuongea, wanajua wenyewe wanavyofanya.
Okay.
Yeah.
Basi ongea na mashabiki wako pia, lakini kuhusu kazi yako zako za mziki, Shishi Food mpaka sasa inaendeleaje na watu wengine?
Mashabiki wangu bana, mimi najua wananipenda sana tu. Na mimi nawapenda. Waendelee kunisupport pale ambapo support yao inahitajika tu sana. Vile vile waweze kusupport Shishi Food. Shishi Food inakuwa kila siku. Wajue kwamba Shishi Food inafanya catering kwenye vipaimara, send off, harusi, shughuli yoyote kubwa tunapika kwenye misiba. Waniite niende nikawashughulikie. Afu uzuri naenda mwenyewe. Umeelewa, unapata full double. Umeelewa? Kwa hivyo wao wanakuja bwana. Mimi napenda kuona. By the way, napokea wateja wengi sana kutoka nje ya nchi. Wanakuja, jamani Shishi Food tunakuja kwenye mitandao tunakuja. Kwa hiyo namshukuru Mungu kila siku Shishi Food inazidi kukua. Kama unavyoona inavyokuwa na maeneo na jengo linazidi kubadilika linakuwa kila siku. Kwa hiyo hizo pia ni pesa kutoka kwao ambao wananichangia mimi. Yes.
Kuna bei labda ya watu underground na watu wa juu kidogo?
Hamna underground, ni vile unavyotaka kula tu.
Ni wewe tu.
Ni wewe tu. Bei zetu ni very reasonable. Yeah.
Asante.
Tuna kama hili jengo hapa panaitwa Igunga.
Yeah, alafu nimeona
Utachukua
bibi nini, unajua huko ni nyumbani eh.
vibao vya kwetu ni nyumbani kote, yani kandaziwa yote iko hapa.
Wow.
Kwa hiyo utakaa kwenye kibao chako ambacho kinakuhusu.
Ubaguzi huo.
Sio ubaguzi. Mimi kila mmoja anatakiwa apende kwao. Mimi napapenda kwetu.
Penda kwao utunzwa. Mcheza kwao utunzwa.
Na vile vile mwenda kwao si mtumwa. Kwa hiyo mimi najaribu kuidumisha tradition yangu. Yes, ndio maana pale pakaitwa Igunga. Yaani mtu hata akija kukaa anajua hapa hii ni global hii. Watu wa global wanapenda kukaa hapa. Kwa ndio hivyo, yeah.
Haya bwana, asante kwa time yako.
Thank you so much.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.